Bana, hakuna namna. Anaitwa Zuu Konde, ni binti ambaye tulimfahamu miaka kadhaa iliyopita Diamond pale Harmonize, kumradhi, pale ambapo Harmonize aliamua kutujuza pia kwamba yuko na mtoto wa kike, na hiyo time kulikuwa story nyingi pia kwamba mwanetu amekuwa anajihusisha tu na mahusiano na bebes tofauti tofauti, lakini mbona hakuna mafanikio kwa upande wa mtoto. Sasa Harmonize alikuja kutujuza pia kwamba huyu Zuu ndo mwanaye ambaye alizaa na mwanamke mwingine tofauti na wale wanawake ambao tulikuwa tunawafahamu anakuwa nao kwenye mahusiano. Cause tunafahamu mahusiano ya Harmonize yaliyofahamika sana ni pamoja na mahusiano ya Sara ambayo walifunga pia mpaka ndoa, ndoa ambayo ilikuwa ni kama ina michongo fulani mingi humo ndani bana. Nakumbuka Jacqueline Wolper alisema Harmonize aliwahi kumwambia hampendi Sara, ila kilichompeleka pale kwa Sara yeye anataka kutengeneza pesa tu. Unajua wazungu ni watu ambao wanapenda watu fulani hivi ambao mko na sura personal na vitu kaa hizo hapo. Mimi simaanishi kwamba Konde yuko hivyo, lakini Harmonize yeye alipendwa sana na Sara na akamwahidi Jacqueline Wolper pia kwamba hana mapenzi na Sara, ila yeye anakwenda tu kwa ajili ya kutengeneza pesa. Sasa wewe mtoto wa kike pia unaweza ukaipimia hii, kama bebe wako akikupa haka kamchongo unaweza ukakachukua. Najua dada zangu siku hizi mnaaminia sana pesa bana, hii itakuwa story nzuri tu kwa upande wenu kwamba saa make sure kila ukirudi jioni tuna bargain, lakini kumbuka pia sio kila jioni baba atakuwa anarudi. Kuna siku atakuwa anapotelea huko huko. Mambo za kubargain. Isaa bana, sasa ni hivi, inabidi tuelewane tu poa. Unajua ni kawaida mtoto anavyozidi kukua kuna ile lili face inakuwa inakuja sasa, sura halisi. Hey, kama ni mwanao basi tutaona umefananisha kitu gani. Nafikiri hiki ndio kitu ambacho kinajiri sasa hivi kwenye mitandao yetu huko ya kijamii. By the way, wakati tunaendelea na hii story, mimi nikujuze tu ama nikuruhusu kwa Kiswahili chepesi nikuruhusu ufahamu tu unaweza kunitumia ujumbe sasa hivi kupitia sehemu ya jumbe hapo down imeandikwa comment, click ndugu yangu dofya, then twende sawa. Niandikie tu kile ambacho utakuwa nacho, niambie binamu, mimi naona 1 2 3 itakuwa inapendeza kinoma noma. But naweza kuniambia pia unaitazamia Marjo kutokea pande zipi, inakuwa inapendeza sana. Niambie tu unaitazama Marjo kutokea press yapo hii binamu safi. Sasa Watanzania wamezungumza mengi sana hapa. I don't know ipi nianze nayo, ipi niache kwanza, lakini nikurudisha tu kwenye story vile ambavyo inaendelea, si ndio? Unafahamu kama Harmonize sasa hivi sisi tumefahamu hivyo kwamba jamaa ana mtoto mmoja, na ukiachana naye kuitwa Harmonize, kuitwa Konde Boy, lakini pia ni baba yake na Zuu. Hili pia ni jina lake, si ndio? Sisi tunaishi nalo, tunamuita Baba Zuu. Sasa binti yetu bana amekuwa anakuwa as you know, kibongobongo pia mambo ni mingi, lakini jamaa wengi wanasema ni kama hayupo hivi hapa. Mwanzoni stori zilizokuwepo ni kwamba ni kama jamaa alikuwa amemchukua tu mtoto wa huyu dada kwa ajili ya kumlea na kumfanya kuwa mwanaye. Hii inakuwa kama baba fulani hivi wa kufikia, sijui unanielewa. Inakuwa hivyo kama ni baba lakini baba fulani hivi wa kufikia, siwezi kusema baba wa kambo. Lakini mwanamke ambaye alizaa naye pia nafikiri yuko na ndoa yake sasa hivi, mama yake na Zuu. Hili sijalifuatilia vizuri kama yupo kwenye ndoa ama yupo tu kwenye mahusiano, cause nilokuwa nalifahamu mimi ni kwamba alikuwa tu kwenye mahusiano yake. Na kumbuka wakati Konde Boy pia anatujuza kwamba yuko na mtoto, alivyotusurprise sisi hata kwa bebi wake Sara ilikuwa ni surprise pia, kwa sababu nadhani hakuwa analitegemea hilo. Mwenyewe Harmonize anasema aliona ni vibaya kumpoteza damu yake eti kwa sababu yupo kwenye mahusiano. So ni kama kuna uchepukaji fulani hivi ambao brother yeye aliufanya. Sijui kama umenielewa hivi. Yaani baadaye baada ya kupata mtoto akasema hapana, niletee mwanangu. Tunayofahamu mahusiano ya Konde Boy ni mahusiano kadhaa ambayo mpaka sasa hivi ukiambiwa yataje unaweza kaya mention, lakini matunda ya mahusiano ya Harmonize of course kuhusiana na kuzaa watoto imekuwa ni tofauti kidogo. Ni unajua mwanzo hii kasumba pia imewahi kumkuta Diamond Platnumz, Zoa haikuchukua muda mrefu sana. Wengine wakasema jamaa masharti yake hivi kwa mganga ni kama ameambiwa asizae, unajua zile. Wengine wakasema ametoa kizazi kwa wataalamu huko. Da, bongo sisi na ushirikina dam dam milele, yani hii ni dam dam marathon. Lakini sio kesi. Baadaye tukaona jamaa ameanza kupata watoto, wengine wakasema no, itakuwa ni mmoja tu. Jamaa kuishia hapo bana, akaendelea kugonga nyundo zaidi na zaidi, watu wakasema hapana, basi itakuwa maybe wawili watatu hao hao inatosha.
Raha kweli kweli bana. Lakini kwa Konde imekuwa tofauti. Huyu Zuu bana, kuna mengi ambayo yanazungumzwa. Nadhani kuna muda huwa sura inakuja, kuna muda inakataa, kuna muda inakuja, kuna muda pia inakataa. Kwa hiyo imekuwa ni kama kasumba fulani hivi, watu wamekuwa na doubt sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, kwamba inaweza kuwa sio official. Zai unasema huyu mtoto hata nikutane naye barabarani siwezi zani kama ni mtoto wa Harmonize. So wewe unaitwa Zai, lakini Fuzu umesema huyu mtoto umepigwa mzee wangu. I say. Hespovun unasema mbona hamfanani hata kidogo? Nimekwambia Tanzania bana wameshambulia kidogo, lakini Harmonize pia amemposti ikiwa ni birthday yake, siku ya mfanano wa kuzaliwa. Ndio ameweza kumposti mwenyewe akiwa anafurahia siku muhimu kama hii hapa. Kuna jamaa anasema mtoto siku hizi tunamuona siku ya birthday tu, baba yake ameanza kukataza kutamba na mwanae. Kipenga leo unasema huyu ni msanii na anayo pesa mzee, mtoto kashapimwa DNA kitambo na ni wa kwake. Safi Zito unasema endelea unasema ila we jamaa kila okay, sawa bana. Matusi ni mingi mingi pia. Yako mengi kweli kweli. Mimi napenda kile ambacho okay sawa. Jacqueline wao wamesema kwamba mtoto sio wake ila waja mna mambo. Je, kama amefanana na mama yake au nyie wote mmefanana na baba zenu? Anasema hakuna namna, yabidi umposti tu mjomba, inabidi tumpe bodyguard mapema. Ni mtoto mrembo, safi sana. So huyu jamaa pia ameuliza kwamba kwani lazima mtoto ni lazima mtoto afanane na baba? Hili ni swali pia. Unajua siku hizi bana mababa wengi huwa hatutaki hizi story kwamba labda mtoto kafanana na wajomba zake, unajua zile kafanana na kinati zake, mababu na mabibi huko zamani, unajua zile watu wamekuwa hataki hizi story. Mtu anataka kufanania tu. Sasa inakuwaje mtoto wa kike akifanana na baba tena? Wanatu si ndo mnaanza kusema pisi iko na sura ya father tena mnazingua. Bana Zuu kafanana na upande wa watu wako mama yao, kina shangazi, kina mababu, kwa sio unajua zile. Kwa hivyo sio lazima sana mtoto eti utoe copyright. Da. Hizi changamoto zimekuwa nyingi sana bana. Watu wanataka ufananie kinoma, wanataka uwe copy kabisa, yani ujizae. Ndio maana kidogo kwa upande wa Zari nafikiri Nillan ilianza kuwa changamoto mwanzoni kwa sababu walikuwa kama anakuja kwa Simba halafu anakataa hivi. Kuna watu wakawa wanampeleka kwa Ivani anakataa hivi, lakini amekuwa sasa hivi tunamwona Simba yule pale. Sasa huyu Zuu ni kama yeye anavyokuwa haji kwa Harmonize, anazidi kwenda kwa mama tu. Bahati iliyopoa na nzuri ni kwamba hatufahamu mahusiano mengine ya mama yake Zuu, kwa hiyo hatuna wa kumfananisha. Sisi tunachoamini kafanana na Harmonize. Sawa bana, mimi na say na utibidi hapa SAMBA, hii hapa ni Marjo.